Kama ya Simba kucheza mechi usiku, pengine hawajawahi kucheza mechi usiku hapa, lakini wamewahi kucheza, wamewahi kufanya hivyo. Hata utakumbuka mechi ambao wamecheza na RS Berkane kule Morocco walicheza usiku. Kwa hiyo kucheza kwa usiku hakutokuwa issue sana. Issue ya msingi ni focus ambayo klabu wamejiwekea, na msimu huu Simba ana nafasi ya kusonga mbele zaidi Priska, endapo atashinda mchezo hapo kesho, na uwezekano wa kushinda na uona, kwa sababu kama aliweza kutoka sare kule Niger, manake kupata ushindi hapa nyumbani inawezekana. Rekodi zinaibeba Simba, quality inaibeba Simba. Kuna umuhimu wa wao kufanya hivi kwa sababu ukitazama katika mechi za hivi karibuni ambazo Simba amekuwa akicheza katika uwanja wa Mkapa wamefanya vizuri sana. Ukirejea nyuma labda mechi ambazo Simba aliwahi kupoteza ni muda mrefu kidogo. Utakumbuka FC Libolo miaka ya nyuma, lakini 2006 na 7 hivi pia waliwahi kupoteza wakiwa nyumbani. Kwa hiyo hawana rekodi ya kupoteza nyumbani mara kwa mara. Na US Gendarmerie wanakuja hapa wakijua kabisa Simba inafanya vizuri sana wanapokuwa wenyeji. Na kikubwa ni kutokucheza kwa kujiamini sana, Priska.
Ndio.
Utakumbuka kuna mchezo mmoja ambao Simba walicheza na wale UD Songo ikatoka sare hapa, walikuwa wame overconfidence. Lakini mchezo dhidi ya Jwaneng Galaxy vile vile walikuwa wame overconfidence. Kwa hiyo siku hapo kesho unapaswa kucheza kwa tahadhari kubwa sana, wasi overconfidence, kwa sababu US Gendarmerie wenyewe pia watakuja kwa tahadhari. Watahitaji angalau kupata alama 3 au alama 1. Hawatakubali kufungwa kwa fedheha au kupoteza kwa fedheha. Watakachopambana nacho ni kucheza kwa tahadhari. Kwa hiyo ogopa sana mtu ambaye anakuja kucheza kwa tahadhari na wewe ukacheza ukiwa unajiamini. Kwa hiyo muhimu sana akichukua tahadhari.
Kwenye mchezo wa kesho.
Yeah.
Na binafsi kama ambavyo umeweka wazi kwamba wana nafasi kulingana na maeneo yote ambayo wanakwenda kiushindani kuonekana yanawafavor Simba Sports Club. Kuingia kwenye mchezo huu wakiwa hakuna taarifa za miongoni mwa wachezaji muhimu kukosa mchezo kunatoa mwanya kwa kocha Pablo pengine kutu surprise na aina mpya ya uingiaji na plan za kupata matokeo haraka iwezekanavyo.
Simba ina kikosi kipana, Priska, eh? Ina wachezaji ambao wana experience, na utakachokiomba kwa Simba hapo kesho ni mtu kama Bernard Morrison amke akiwa sawa. Priska, miongoni mwa talanta kubwa ambazo tunayo kwenye nchi hii ambazo pengine angekuwa smart sana kwa maana ya kwanza kuheshimu talanta yake, nadhani jamaa angefika mbali sana. Bernard Morrison ni mchezaji ambaye namuona ana kipaji kikubwa, ana uwezo mkubwa wa kuamua mechi kubwa, na pengine ni mchezaji ambaye kama kusingekuwepo na changamoto zinazomuingilia katika football yake, zile changamoto za kinidhamu na kadhalika, pengine mimi kwangu mimi Bernard Morrison alideserve hata kuwa miongoni mwa wachezaji ambao timu ya taifa ya Ghana ingekuwa inawategemea.
Ndio.
Lakini kumekuwa na changamoto nyingi ambazo zimekuwa zikimfuata za nje ya uwanja. Pengine inawezekana yeye mwenyewe au inawezekana zinatokana tu na mentality yake, the way watu wanavyomtreat na kumuona. Lakini akiamka vizuri kesho, Priska ni mtu ambaye anaweza kwenda kuisaidia Simba kwa kiasi kikubwa, na naamini ni mchezaji ambaye anaweza kuamua mechi kubwa kikubwa na kuweza kuipa nafasi kubwa zaidi Simba kuweza kufanya vizuri hapo kesho. Nilikuwa natazama US Gendarmerie, Priska, kwa rekodi zao, si klabu kubwa sana.
Ndio.
Ni klabu ambayo imeanzishwa miaka 26 iliyopita na ni klabu ambayo msimu huu imekuwa ikifanya vizuri na msimu uliopita ilitoka kubeba ubingwa. Na ukiwatazama katika mafanikio yao makubwa hivi karibuni, wana mataji mawili pekee. Wana taji la Niger Cup ambalo walibeba mwaka jana, lakini vile vile wana taji la Niger Premier League ambalo walibeba pia vile vile mwaka jana.
Ndio.
Kwenye mashindano ya kimataifa, ni kwa mara yao ya kwanza kushiriki ilikuwa ni mwaka jana ambao waliishia hatua za awali. Mwaka juzi kumradhi, 2020 waliishia hatua za awali, 2021 wakaishia hatua ya pili, na 2022 ndio at least wameweza kupambana na kuingia katika hatua ya makundi. Kwa hiyo sio klabu kubwa, si umeelewa?
Ndio.
Ni klabu ambayo inaweza kuleta surprise kama underdog, lakini sio kama favorite. Kwa kwenye mchezo wa kesho Kwa aina ya kikosi ambacho Simba wanacho, kwa mchezaji yoyote, hata wale ambao tumekuwa tukiona wakikaa benchi, bado anaweza akafanya kitu. Unajua Priska, ukitazama mtu kama mfano Hassan Dilunga, ni mchezaji ambaye miaka miwili iliyopita alikuwa tegemeo kwa klabu ya Simba, lakini sasa hivi yuko bench. Ni mchezaji ambaye ana experience. Utakumbuka alitengeneza pass katika mchezo dhidi ya Nkana ambapo Simba aliingia kwenye hatua ya makundi. Ni mchezaji ambaye utakumbuka wakati anakuja Simba alikuwa ametoka kufanya vizuri na Mtibwa Sugar ambao waliingia katika fainali ya kombe la FA. Kwa hiyo najaribu kukupa mfano, Simba unaweza ukaona wachezaji ambao wako ndani ya pitch, si ndio? Ukamwona amekosekana, lakini tazama ambao wako nje au ambao wanatokea nje, na wenyewe kuna vitu vikubwa ambavyo nyuma wamevifanya. Kwa hiyo tayari na wenyewe wana uchu, wana dhamira, wana experience. Kwa hiyo Simba as a whole, kwa maana wana wachezaji takriban 20 ambao ni wachezaji ambao ni top top player kwenye ligi yetu, lakini vile vile wana experience kubwa kwenye Champions League na kadhalika. Kwa hiyo bado mimi mchezaji atakayekosekana Simba ambaye unaweza ukahisi labda anaweza akawafanya Simba wakawa uncomfortable, moja kwa moja huwezi kumtaja. Ukimkosa Mkude una Lwanga, ukimkosa Lwanga una Mzamiru, ukimkosa Mzamiru una Kanute. Ukija kwenye defenders wao, ukimkosa Pascal Wawa una Onyango, ukimkosa Onyango una Inonga, una Inonga una Kennedy Juma. Kwa mtu ambaye anaweza akasema eneo langu mimi nina challenge au hakuna mtu ambaye yupo comfortable, ni ngumu kwenye klabu ya Simba, labda wale exceptional players, mtu kama Chama ambaye hivi karibuni amekuwa hayupo katika klabu ya Simba, ndio mtu ambaye unaweza kusema pengo lake haliwezi kuzibika.